Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba kuna mambo mengi sana yameanza kuibuka huko mtandaoni, na hii ni mara tu baada ya habari kusambaa wazi huko katika mitandao ya kijamii baada ya Rayvanny Vanny Boy kuamua kufanya purchase ya gari mpya kabisa aina ya Rolls Royce. Bwana, hii bwana imeibua mjadala mzito kwa sababu inafahamika wazi kwamba Rayvanny bwana amekuwa ndiyo msanii wa pili hapa Tanzania kumiliki gari aina hiyo ya Rolls Royce, kwani tunafahamu kwamba msanii pekee ambaye alikuwa anazungumziwa zaidi hapa Bongo kuhusiana na suala hilo la kumiliki gari ya kifahari kiasi hicho alikuwa ni Diamond Platnumz. Umeona bwana eh? Diamond yeye ndo alikuwa na Rolls Royce Cullinan, na kitendo ambacho amekifanya Rayvanny ameonyesha kwamba hili jambo linawezekana na sio tu kwa Diamond bali kwa wasanii wengine ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania. Ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye alikuwa anadhania labda Rayvanny anafikiria kufanya jambo ambalo Diamond ameshalifanya au Rayvanny ana mpango wa kufanya kitu ambacho Diamond ameisha kifanya. Kumiliki gari ya thamani kiasi hiki ni kitu ambacho kiukweli hakuna mtu ambaye alikuwa ana expect anytime soon, lakini kitu ambacho amekuja kukifanya bwana, imekuwa bonge moja la surprise, na watu wengi sana wamekuwa very excited, watu wengi sana wamekuwa very surprised kuona kwamba Vanny Boy na yeye ameamua avute ndinga ya aina hiyo. Hivyo basi hapa kuna peji kibao zilikuja zikaripoti na kuna mambo mengine mazito mpaka PAULA amehusishwa katika hii michongo mara tu baada ya Rayvanny kuonekana amenunua Rolls Royce. So ni nyeupe hii, na hapa kuna page wameandika kwamba Rayvanny amenunua gari jipya la kifahari aina ya Rolls Royce. Nyota wa mziki hapa nchini Tanzania Rayvanny Vanny Boy amenunua gari yake mpya kabisa ya kifahari aina ya Rolls Royce Ghost. Umeona bwana eh? Rolls Royce Ghost, na wamesema kwamba ni Rolls Royce Ghost kwa sababu hii ni moja kati ya aina ya gari hizi. Kuna Rolls Royce Ghost, kuna Rolls Royce Dawn, kuna Rolls Royce Cullinan ambayo ndio hiyo alionunua Diamond. Ile ya Diamond bwana inaitwa Cullinan, sawa. Alafu hii Ghost ndio hii ambayo amenunua mtu mzima Vanny Boy. Umeona bwana, kwa hiyo ni Rolls Royce Ghost ambapo anakuwa ni msanii wa pili Afrika Mashariki kumiliki gari ya aina hiyo ya Rolls Royce, yani baada ya Diamond anafuata Rayvanny. So hapa akaendelea kusema kwamba Rayvanny amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kushare video fupi ikimwonyesha yeye akiwa na gari yake hiyo mpya aina ya Rolls Royce, huku akiwa ameambatanisha na ujumbe ambao unasomeka kwamba another one RR, alafu akamalizia pale Rayvanny Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa basi, kutokana na hilo, peji nyingine mbalimbali nazo zimekuja kuandika kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba ujumbe wa Rayvanny umefanya watu wengi sana washangae kuona kwamba Vanny Boy ameamua kununua Rolls Royce, na hii ni gari yake ya pili ya kifahari ukiachana na magari mengine. Toyota ni gari ambazo watu zihesabii kwamba ni gari za kifahari kwa sababu ni gari ambazo ni za kawaida, almost kila mtu anaweza kamiliki. Tunazungumzia foreign cars, gari za aina ya tofauti na Toyota, yani gari ambazo sio za Kijapani. Sawa bwana, kwa sababu Rolls Royce si haitengenezwi Japani. Lamborghini inatengenezwa Italy, sio Japani. Na magari mengine kama hizi Mercedes Benz G-Wagon hizi ni za Kijerumani, unaona eh? Sio gari za Kijapani. Kwa hiyo Rayvanny hii ni gari yake ya pili, ukiachana na ile G-Wagon Mercedes Benz G-Class ambayo yuko nayo ni nyeupe, alafu sasa hivi sasa ameamua kununua tena gari nyingine ambayo ni Rolls Royce. Sasa hapa ndo amefunika kweli kweli, kusema ule ukweli. Umeona bwana, hapa kuna peji kibao sana kiukweli, peji nyingi sana za kiukweli zimesherehesha hilo swala la Rayvanny kununua gari hiyo aina ya Rolls Royce baada ya kununua G-Wagon, sasa hivi yuko na Rolls Royce, na hii kiukweli imefanya Rayvanny aonekane kwamba ni msanii wa kaliba ya tofauti kabisa kwa kununua gari ya namna hii. Au vipi bwana? Ngoja nikusomee kwanza baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa bwana, kuna watu hapa wamekuja wamesema kwamba Chui, kuna huyu hapa Abikubanga amesema kwamba Chui kamkomesha sana, maana amechukua la mwaka wa mbele alafu sio used. Kuna mtu ameandika hivyo, ni Abikubanga shabiki wa Harmonize Konde Boy amesema kwamba Rayvanny ni kama vile amemkomesha Diamond kwani amechukua la mwaka wa mbele. Hapana, kama ni model basi Diamond model yake ni latest, kwa sababu Rolls Royce Ghost zilitokaga kitambo sana, yani ni gari za muda.
Umeona? Alafu hii Cullinan ndo newest model ambazo zimetolewa na Rolls Royce. Kwa hiyo Diamond iko very latest tofauti na Rayvanny. Lakini pia ukija ukizungumzia gari ya Diamond, thamani yake ni kubwa kuliko ya Rayvanny. Umeona? Kwa sababu ya Rayvanny inaweza ikawa inagonga hata dola 900. Sorry, inaweza ikawa inagonga hata milioni 900 hivi. Umeona? Lakini ya Diamond ni kama bilioni 1.2. Umeona? Zimepishana kidogo. Kwa sababu ile ya Diamond cheapest inauzwa 450,000 dola za Kimarekani. Hii hapa unaweza kupata mpaka kwa dola 350,000 za Kimarekani, kwamba hii na Lamborghini same same price. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kuna mtu hapa ameandika kwamba umefunga kipindi. Huyo ni Billnass. Mbosso hapa amekuja kumpongeza, ameandika chui. Eliudi amekuja ameandika hapa bas, nao imebaki boti sasa. Umeona eh? Kuna huyu hapa Zaboy amesema bwana chui remix. Mr Pimbi amesema kwamba bwana kudadadeki tajiri umeua. Huyu hapa Jinako ameandika pale emoji za moto. Yani ni mambo ni moto kweli kweli. Garabia ameandika oya mikono juu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba macelebrity wengi sana wamekuja kumpongeza Rayvanny kwa maamuzi ambayo ameyafanya ya kununua gari aina ya Rolls Royce. Sasa bwana, huku upande wa pili kama unavyoelewa kwamba watu hawana dogo, lazima waibue vitu ambavyo wanataka wenyewe viende mjini au vizungumziwe. Basi moja kwa moja ni kwamba Vanny Boy ameposti, baada tu ya kuposti hii Rolls Royce, ni kwamba hapa kuna wadau hapa wamekuja wamecomment wakaandika kwamba bwana, huko PAULA vipi sasa akiona hii Rolls Royce ya huyu jamaa? Kwa mtu ameuliza hivyo kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba PAULA na Rayvanny ni mtu na ex wake. Na ukizingatia kwa mujibu wa PAULA mwenyewe alisema kwamba Rayvanny ndo mwanaume wake wa kwanza. Sasa je, kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba je, huko PAULA akiona hii inakuwaje? Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, hata mimi mwenyewe kiukweli sipendi kuona ex wangu amefanikiwa. Kwa mtu amesema kwamba bwana, ex akipiga hatua za kimaisha ukweli huaga inakera. Kwa mtu amekuja amecomment amesema kwamba bwana, ex wangu mimi amekuwa mbunge, kiukweli roho inaniuma. Kwa mtu amesema bwana, hivi vitu ilitakiwa Hamo afanye kwa Kajala, afanye kwa Kajala, lazima Kajala arudi kwake tu. Kuna mtu ameandika hivyo, yani anasema kwamba kama Harmonize alikuwa anataka Kajala arudiane naye, basi amnunulie gari ya namna hiyo. Mambo hayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo michongo ilivyo bwana. Hayo ndio mambo ambayo yameibuka hivi karibuni huko mitandaoni kwa mujibu wa story na page mbalimbali ambazo zimeripoti kuhusiana na mafanikio makubwa kabisa ya Rayvanny Vanny Boy, hususan baada ya kununua gari hiyo mpya kabisa aina ya Rolls Royce. So ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu tuweke maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.